Jambo la nne ambalo nataka ulijue ni hili. Mfalme Yesu alisema imekwisha baada ya kuhakikisha amemaliza kila kitu. Amemaliza kila kitu alichoandikiwa kufanya hapa duniani kwa ajili ya kurejesha upya ufalme wetu. Yohana 19:28 hadi 30. Yohana 19:28 hadi 30. Yohana 19:28 hadi 30. Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. Kulikuwa kuko na chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakamletea, wakapelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kupokea ile siki, alisema imekwisha, akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Bwana Yesu asifiwe. Hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, yote yamekwisha kumalizika. Haleluya. Alikata roho baada ya kujua nimemaliza kila kitu nilichokuwa natakiwa na Baba nikifanya kurejesha ufalme kwa watoto wake hapa duniani. Alipomaliza kila kitu akasema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Wale mnaosema unajua kwangu mimi hayajaisha, sikiliza, Yesu alimaliza kila kitu, ndio akasema imekwisha. Wewe kama kuna mambo hayajaisha kwako, tatizo sio Yesu, tatizo ni mtazamo wako na fikra zako. Atukuzwe Yesu. Kwa sababu kila kitu, kama ni kwenye eneo la umaskini, Yesu alikubali kufanyika maskini kwa ajili yetu. Kwa hiyo wewe ukasema ni mpango wa Mungu mimi niwe maskini, tatizo liko kwenye ufahamu. Hujui haki zako ndani ya ufalme, kwamba wewe umeomba kutawala, Baba amekupa kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo kila kitu alipoona kwamba yote yaliyoandikiwa kwa ajili yake yamemalizika, akasema imekwisha. Kwa hiyo mfalme Yesu alisema imekwisha baada ya kuhakikisha amemaliza kila kitu. Haleluya. Amemaliza kila kitu. Kila kitu. Mimi sijui unaponisikiliza sasa hivi, shetani na wewe mna deni gani? Shetani anakusemesha nini kwenye mawazo yako? Kwenye fahamu zako shetani anakuambia, anakudai nini? Inawezekana shetani anakuambia kuna mambo ya ukoo wenu anakudai, kuna mambo ya familia anakudai, kuna mambo si ya wazazi wako. Mwambie shetani chochote kile ulichokuwa unanidai, Yesu Kristo amelipa kila kitu. Amehakikisha amelipa kila kitu. Mimi sidaiwi chochote na ufalme wako shetani. Haleluya.
Amen.
Sidaiwi chochote.
Chochote.